Najua mama ni mzuri na hakuna mtu anashinda mama, si namna hivyo? Ukiwa huna mama huna rafiki, si namna hivyo? Mama is your only relative. Mama hawezi kubetray, mama hawezi uza mtoto yake. Lakini ukiwa mtoto wa mama usijidanganye mama ni mzuri kwa baba. Ni lazima pia utunze baba, si ndio? Mama ni mzuri kwako, lakini saa ingine anasumbua mzee. Kwa hivyo ukiwa na kitu ukishampa mama, toka pole pole tena ita mzee umpe yake. Ukifikiria mama ile umempa atampa mzee, hiyo mzee ataumia. Now I want to thank you first of all. Mmekuja kwa wingi sana, na nataka kuwauliza tu kitu kimoja mnisaidie nayo, kwa ajili mimi ni Mkatoliki na nilikuwa mtoto misa, niliishi kwa mission na padri, na nilitokea katika kanisa yetu takatifu ya Katoliki. Wale wa madhehebu mengine wote watusaidie, hata wa AC Anglican Church pia huwa wanaturecognize katika sala zetu kule kanisani, na kuna sala moja ambayo pia sisi hushare na ndugu zetu wa Anglican Church na wengine wengi. Hata Reverend hapa ni wa Baptist Church, na utasikia akisema kwa jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So mimi ningeliwauliza tu kwa hekima kubwa, tumpe Pope Francis ambaye wakati wake wa kusema kwa heri duniani ni leo. Simame tu kwa dakika moja tumkumbuke huyo mzee kwa kuleta kanisa letu takatifu la Katoliki pamoja. Thank you very much. Nikishaongea hiyo, nitarudi upande wa mama tena. Tuna ILO Convention ambayo ni 190. Kuna ingine 189. Nilisikia watu jana walikuwa na mkutano pahali wakiongea mambo ya ratification za ILO. Tumeuliza serikali 189 ya 2011, 190 ya 2019, 198, 189, sorry, 189 inaongea juu ya wafanyikazi wetu wa nyumbani. Wengi sana wananyanyaswa wale wafanyikazi wetu wa nyumbani. Mimi siku moja niko na wawili watatu ambao wananisaidia kule Kajiado, na nikafikiria wataona kama ninawaanda pay. Kaita mtu wa leba akakuja, ambaye anaangalia katika eneo letu la Kajiado na area hizo zingine za Athi River na Machakos. Kaambia akae na hawa awapatie mishahara ya area hiyo. Walipoondoka, huyo mtu wa leba alipoondoka, wakakuja kwangu wakasema, kumbe mzee unatuangalia sawa sawa, tumepata kujua. Na pia nikiongezwa kitu kidogo, vile juzi watu wa plantation wale mko hapa, mimi nataka kuwashukuru. Juzi mliniongeza mshahara, mkiniongeza mimi pia nawafikiria wale ambao wananisaidia usubuhi, nisaidia kwa boma, wananiangalia, wananisaidia sana. Pia mimi najaribu kuwaongeza mshahara na kuangalia ya kwamba wanafanya kazi kama watu wengine. Mmoja juzi alikuja akaniambia, mama amejifungua na nataka unisaidie Kama uko na kitu, nimepata mtoto kijana, nataka kwenda hospitali mtoe. Nikamwambia sio kusaidia na kitu peke yake. Wewe unajua uko na siku 14 leave. Sasa wewe utaenda upumzike mpaka after 2 weeks, ukae usaidie mama ndio utarudi. Na hiyo sio mimi nakupatia, hiyo ni sheria. Kwa ajili hiyo sheria mimi ndio nilileta. Sasa siwezi kuivunja kwa wafanyikazi wangu. Lazima niangalie they are within that. Niko hapa na drivers wangu wawili. Mmoja analipwa na Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, mwingine ni wa COTU. Wako hapa. Mkitoka kidogo mnamuuliza na wamwambie ukweli wanalipwa pesa ngapi. Tunaona tunahakikisha ya kwamba hawanyanyaswi. Mambo ya outsourcing kidogo ndio let down na corona, wafanyikazi wetu wengi hawakurudi, alafu income yetu hapa ikapungua, na pia kidogo tukawa kidogo wale watu wangu accounts hapa wakazembea na kazi kidogo, wale wanafanya kazi chini ya treasury, badala ya kuwauliza waajiri, kushirikiana na shop stewards, mko hapa na tuko na records na branch secretaries kuhakikisha cheki zetu zinakuja kama kawaida. Walikuwa hawaandiki barua kwa employers na kuuliza. Unaweza pata cheki moja, employer moja alitulipa hapa mwezi wa September last year, kakuja akatulipa January, ana skip months ndio alete pesa za wafanyikazi. So sisi nataka pia mkiwa viwandani mnatusaidia ili COTU iwe na pesa na nguvu ya kuangalia kwamba maslahi ya wafanyikazi wanaofanya hapa inaangaliwa. Hata wakati wa corona hatukufuta mfanyikazi kazi kumwambia aende nyumbani, kwa ajili sisi tunatoka katika organization inaangalia haki ya wafanyikazi. Kwa hivyo ningelipendelea pia tusaidishane kuhakikisha ya kwamba COTU inapata union dues. Zile vyama vingine ambavyo vinalipa chini ya zile pesa zinahitajika hapa ni lazima walipe zile pesa ambazo sheria inasema zilipwe, ambazo zilipitishwa na conference, ambazo vyama vingine vinalipa. Because COTU is not me. And COTU in Africa, let nobody cheat you, is one of the most powerful trade union organization. Powerful. Kama COTU spearheaded for the first African in Africa, the whole continent, kuchukua International Labour Organization kama Director General. Sio mchezo. Watu wasifikirie kama wamepata busaa kidogo and non-exposure, wale hawajakuwa exposed, wale hawa understand both local and international trade union structures, wanafikiria watakwambia COTU hakuna kitu inafanya. Mimi nataka kuambia nyinyi sio mbali sana, because wale nilipata hapa hawako hapa mbele. Hivi karibuni I will exit with all this group. That is when you will start realizing there is something amiss in Kenya's labor movement. Taona. Why am I saying so? Mimi nimekuwa hapa for some times. Wakenya kila siku huwa wanakumbuka mtu akishatoka. It's when they remember. In 1963 tulipata uhuru. In 1969, the founding father of this nation with his vice president Jaramogi Oginga Odinga wakadisagree. Kulikuwa na shida kubwa mpaka wakati mzee hayati Kenyatta alipoenda kufungua ile hospitali yetu ya Nyanza Provincial Hospital wakati huo, siku hizi inaitwa Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital. Watu wengi sana walipoteza maisha yao because of the disagreement between the two. Lakini Baadaye wakati huo kulikuwa na madetention, watu wakawekwa detention, Raila, watu wengi. Niko hapa na the oldest journalist Paul Amina, simama. Paul Amina wrote that story. Huyo aliandika hizo stories zote, Paul Amina. Hata siku ile Sheikh Mujibur anachukua serikali ya Bangladesh, the splashing news katika Kenya, huyu ndiye aliandika kutoka katika akitoa katika ile serikali ya Pakistan siku hizo za zamani. Now nchi ikatulia, tukaenda 1978 mzee akalala, President Moi akatake over the country. Kisha take over alileta a lot of changes. Watu wakaanza, oh, hii budget ya Moi iko juu, because budget ya Minister of Finance Bwana James Gichuru alikuwa Minister of Finance wa Kenyatta, kuwa mzee sana. Hata wakati mwingine wakati wa election watu wa Limuru, kulikuwa na mzee anaitwa Joram anapinga yeye, sema huyu mtu ni mzee kabisa, hata kutembea ni shida akitoka kwa gari. Akauliza watu wa Limuru, kule parliament hakuna mpira ya AFC na Gor. Parliament kule hakuna mpira na akili. Watu wa Limuru walimrudisha na kura nyingi sana huyo mzee. Na yeye alikuwa na baa yake hapa town ilikuwa inaitwa Marige. Karai hata Marige alikuwa na tubatu wake hapo. Wakati anasoma budget yake, kwa kusema kwa ukweli, ilikuwa inaenda juu na 5 cents, 15 cents, 20 cents kulingana na uchumi wa siku hiyo. Na kataanza na speech ya ajabu katika bunge. Sema, Mr. Speaker, sir, Speaker alikuwa anaitwa Humphrey Slade. Because I am addicted to my Tusker and I must have one or two or three even before I go home. And I have a small pub called Marige and Karai, kama vile Amina amesema. I must be there as the Minister of Finance. I have decided for me to discourage myself from those types of bottles in the evening, I'm increasing the prices on a bottle of Tusker by 15 cents. Watu wanapiga makofi. Wakati wa Moi uchumi ulikuwa tofauti. Sasa watu wanaanza kusema serikali ya mzee ndio ilikuwa serikali mzuri sana. Kama ameenda, na walikuwa hawataki kumsikia. Bei ya vitu ilikuwa kama pana hii sasa wakati wa hii Nyayo. Kweli Moi alituambia tufuate Nyayo. Na Nyayo za Kenyatta hazikuwa na bei kali ya vitu namna hii. Mara unga inakosekana, wakati huo unga ilikuwa bado iko under price control. Professor Saitoti ndiye alitoa, akasema unga watu wauze vile so that hoarding ya unga isiweko. Watu walikuwa wanapiga milolongo hapa town kutafuta unga. Wanalaumu mzee Moi. Moi amekuja, siku zake ni hizo, tukaimba yote yawezekana bila Moi. Moi must go. Moi akaenda. Alipoenda, President Kibaki akachukua. Kibaki akichukua, sisi watu wa KANU we had run down the economy. Tulikuwa at minus 2% of our total GDP. Kibaki within 3 years he had improved the economy. Kusema ukweli. When I went in G22 meet, yeah, G20 meeting in Berlin representing Africa, wakaniuliza, that was 2006. What did your president, which method your president used to improve Kenya's economy in a shortest possible time? Niliwaambia, this is the first time Kenyans have a professional president, somebody who went to School of Economics in London. He taught economics in Makerere University. He's a scholar. It's the first time. That's why. Lakini mjue watu walikuwa wanalalamika. Alipata mabarabara yote huko Kileleshwa, Westlands, everywhere potholes ndani ya town. He addressed all those na akafungua zingine zile back lanes ambazo nyinyi mnaona sasa.
But in his first term, tulipoenda 2007, Kenyans rejected Kibaki. Kama ukarabati kidogo hawakufanywa, kuapishwa saa 1, saa 12. Mnaona hiyo? This is the truth. If you are a Kenyan and you are following Kenyans leadership and politics, but if you are not following, since I'm still around as your elder and as leader, I must always update you. Because mnaenda kwa mikutano cha watu wengine wakora, wanasema ya kwamba they know nothing and they don't want to accept they know nothing. Hata wanaongea habari ya sheria ya wafanyikazi. The 5 sets of labor laws ni mimi nilileta. Na marehemu Kubai yule lawyer wetu wa pale Tipapa alichukua. Na the late George Muchai, Reverend yuko hapa, Bar Rebecca yuko hapa, Benson Okwaro yuko hapa, wale wako hapa, hata Karo Ruto was here. We brought the 5 sets of labor laws to replace the archaic colonial labor laws. Shenzi sana hii watu wanaongea ujinga ujinga hii. Angalia katiba, the constitution. There are only 2 constitutions in the world. But because of our law consultant, I insisted must come from South Africa. Ile tulikuwa tuna consult hata kwa labor laws and what have you. In our own national constitution, sisi tuliweka CBA huko. So wewe ukishindwa mambo ya CBA, it is not COTU. In chapter 6, article 41, CBA, kama employer anakataa, unaenda kwa koti inasema you have not attained 51%, kwenda kwa constitutional court you will get it. It's a constitutional right for a worker. Hiyo ni kazi ya hawa general secretaries. And I'm happy wengine hawajui kazi ya. Nimefurahia mtu wa chemicals, Chemical Union amesema out of 60 CBAs he has, amesign 50 ziko registered na ministry. Engineering wamesign 50. Na wengi hata huyu reverend. Yeah? Hata sisi katika plantation Kemboi yuko hapa na negotiate, tuna negotiate kila siku. Kemboi yuko pale. Kemboi leads negotiations in our organization. Na watu hawajui, wanasema COTU is doing nothing. Hii wanasema, oh, ratification of ILO 189, 190. Nani alipiga kura ya hizo ratification ya hii? Francis Atwoli katika Geneva. Nani mwingine anaendaga Geneva kutoka Kenya? Hawa wapumbavu, ni nani anaendaga Geneva? Asikia. Lakini wakadanganya hata minister wetu wa labor anakaa huko, hajua aliambiwa hii ni mkutano ya COTU. Na aulizi labor commissioner, hii ni watu gani wamekuinvite? Eh? Mtu atamuadvise afanye kazi na commissioner na PS wake, asiwe solo. Kile pia mnajua alikuwa mtu wa film. Mtu wa kucheza sarakasi. So hizo vitu mnaona ni sisi hapa COTU tulileta. Ajabu ni ya kwamba FKE kule Geneva, because FKE sits in the ILO governing body kama mimi, Jacqueline Mugo anakaa huko, anachaguliwa na employers, mimi nachaguliwa na workers. Zamani tulikuwanga hata na serikali ya Kenya ndani, lakini kwa ajili ya kubadilisha mawaziri wakanyang'anywa hiyo nafasi, ikaenda Ethiopia, ikatoka huko ikaenda Uganda, sasa iko huko West Africa. Sisi tulipiga kura 2011 kwa ILO Convention number 189. 2019 kwa ILO Convention number 190 on violence and harassment ya wakina mama at the place of work, because we respect our women workers.
When you are talking about anything to do with labor, first of all go and read the history. Nani alileta hizi vitu? Na hiyo vitu kama nyinyi hamngelinipa stability and support, they wouldn't have been there. It is because of your immense support, honest support. That is why I protect you. Hii mambo ya outsourcing, tumepata chairman mpya wa Parliamentary Committee on Labor Issues, anaitwa Honorable Ken Chonga, msomi sana. I met him na timu yake kwa hii mambo hii ya outsourcing. Yeye ni mjumbe wa Kilifi South. Uzuri ni ya kwamba katika constituency yake pale Mtwapa kuna viwanda vingi sana vya EPZ ambavyo watu wanakuwa outsourced. So alinipromise ataweka mguu chini. We want to amend the law on outsourcing. You will be allowed to outsource. After you have outsourced, hao watu wakiingia kwa kiwanda chao wanalipwa as per collective bargaining agreement. There will be no escape. So there will be no need. We are amending the law. And that is what ILO recommendation says. Wangara yuko hapa siku ile tulikuwa tuna fight for that. Wangara, tulikuwa na Wangara kwa hiyo committee na mambo ya technology. Kule kule Ulaya, hapana hapa. So you can see we are strategically placed on your issues. Na mnaweza kutusaidia kama siku ya tarehe 1, kesho tutakuwa kanisani. Pia mnaweza kuja mjae kanisani. Mnaweza kutusaidia if you can mobilize yourselves. Tujae kule kiwanjani siku ya Labor Day on first. Ndio mimi nikiwa karibu na president naweza kumchoma nimwambie hii sheria inakuja, Your Excellency, assist us to mobilize MPs. Nasikia nitaenda pia nimuone Raila Amolo Odinga naye to assist kumobilize ODM MPs in parliament. Alafu wote wawili na wanafanya wako katika ile broad base, inaitwa broad base. Tunaweza badilisha hiyo sheria. Mimi nimefurahia sana watu wa matatu kuwa hapa, because that has been my headache. Tumejaribu na kazi ya wao watu wa matatu ni rahisi sana, because matatu owners wana kitu yao inaitwa Matatu Owners Association ama Matatu Owners something, zikuanga mbili. What your general secretary will demand is recognition. Yeah? Recognition kati ya yeye na wale Matatu Owners Organization. Na CBA yao inakuwa moja na inakuwa implemented everywhere in Kenya. Na waingie kwa hiyo chama kwa wingi ndio tupate nafasi ya kuwasaidia. Kwa hivyo hizo convention mbili za maana sana. Mimi na Jacqueline Mugo tulisipigia kura huko Ulaya. Na hapa Kenya huwezi kubadilisha koma, huwezi kuongeza full stop, huwezi kuweka anything, you cannot change. It's only to domesticate. Unaona? Hapa hakuna njia ingine ya kuescape. Na wao wanakuwa na mkutano tarehe 23 mwezi huu, mwezi wa 4, tulikuwa na mkutano ya prior inaitwa National Labor Board.
Na Jacqueline ambaye alipigia hii vitu kura, Jacqueline Mugo, my sister, anasema FK is still studying. Anapinga. Tulikuwa represented na Madam Rose Omamo, tulikuwa represented na ndugu Njeru yuko hapa. Na saa hii katika trade union movement, Rose is one of the articulate leaders katika labor movement, not only here but in Africa. She is the vice president of the International Trade Union Confederation African Region. Na pia anayao ile inaitwa Industrial Hall. She represents Africa. Huh? Anaelewa each and everything. She made a wonderful representation. And she represents you on the board of NSSF. Nilimpeleka huko nikajua ya kwamba yeye iko na capacity. Pesa zetu haziwezi potea. So Jacqueline kuja kusema FK is still studying. We are still looking at it. Hata mkistudy mtabadilisha namna gani? Unaona? Badala ya kusema we want ratification of the two ILO convention immediately. Na nyinyi mtanisamea kidogo. First May ni siku ya wafanyikazi. You have never heard me making a speech in annual employers meeting. They don't even invite me. Na mimi nimesema we are not inviting Jacqueline. We want to work with an employer who supports workers. Na haumizi sisi, Kenya government ndio ina lead delegation to Geneva. Somebody will be asked about ratification, atakuwa ni waziri wa labor na serikali ya Kenya. Anapopinga hapingi wafanyikazi, anapinga hata serikali ya Ruto na minister yake. And she's the most experienced girl katika mambo ya kuwakilisha employers. I don't know what has gone up in her head. Last time sinapata 6%. Alizungusha sisi ati iko mkutano ingine ifanywe. Has there been any meeting after the president makes announcement? Alikuwa anachezea hata president, nimemwambia president huyu mama alikuwa anakuchezea karata. Shenzi sana. So that is where we are. We will push for ratification of ILO Convention 189, and we will also continue pushing ILO Convention 190 of 2019. Matilda, tunakukaribisha. Nasikia umepata barua juzi. Thank you. Hii nyumba ni kubwa. You are welcome. Wale wanaosema wanataka viti wasiulize viti kwa mlango ya nyuma. Tarehe 18, tarehe 18 April next year tuko Kisumu Tom Mboya Labour College. Waje. Ha? Na saa hii nitampa nyinyi buses. Nitatafuta marafiki watoe bus muje kama observers wa election ya COTU. Alafu tuone wale wanaandika kwa social media watatokea wapi. You will be with us. Kwanza Reverend alisema niwatangazie mwezi wa 8 tarehe 23 nyinyi nyote na mpeleke majina kwanza kwa vyama vyenu. Tutakuja kulinganisha na ile majina yenu iko hapo. 23rd mnaingia Tom Mboya Labour College. Tutapika domu kubwa, hata kama hakuna vitanda, tutalala tukicheza muziki. Jumapili Reverend atarudia, na iko bishop wangu mwingine kutoka Mombasa iko hapa. Jumapili kanisa itakuwa huko. Na hiyo Jumapili ni siku yetu ya sherehe ile tuliwa promise. Ha? Na nyinyi wenyewe kila mtu atakuwa na kisu, ng'ombe itakuwa hapo kwa moto. Unasikia?
Mweke kwa vitabu yenu 23rd of August mwaka hii. Na by June tunataka tuwe tumemaliza ku verify names na kuna pia ma general secretary wenu kuangalia kwamba ni majina sawa ya shop stewards wetu wote, hata watu wa matatu, we welcome them. So mambo ya outsourcing nimewaambia, mambo ya hizo convention nimewaambia, mambo ya kwenda Tom Mboya Labour College nimewaambia. Na daktari yuko hapa. Daktari alikuwa kwa hiyo mkutano ya Bogus, akasimama akawaambia no, COTU has its own structures. If you want to be elected, go to your union, get elected, become a delegate. Face the leadership of COTU. Face us. Face us. Face us. Mbafu. Mambo ya public service unions inatusumbua sana, haswa health. Mimi nilikuwa mmoja nikiwa kwa SHA ambao nilipeana advice ya kwamba we want serious business kwa SHA na kwa Ministry of Health and so on. Na I'm sure Minister wa Health akiwa backed 100% na government ataleta a lot of changes. Lakini ukimappoint na umwache huko, iko macartels watalima yeye. We want Duale to get support 100% kutoka kwa government and he will achieve. SHA nimekuwa kwa board ya kutafuta CEO. Tumepata CEO mpya ambaye ni.